Twende kwenye sababu hapa, nawalenga mabinti. Sababu 13 zinazoweza kuchelewesha binti kuolewa. We binti ulioko mahali hapa na nyinyi ndio mko wengi. Sikiliza haya, yatakusaidia. Sababu ya kwanza, mafundisho yasiyo sahihi. Bad teachings kuhusiana na kuolewa. Mwingine anaweza akafundishwa kama kuolewa ni dhambi. Umeelewa vizuri? Sababu pale kwenye Wakorinto anasema mwanamwali asiyeolewa anampendeza nani? Mungu. Sawa. Kwa hiyo ni bora ukae bila kuolewa. Kwa hiyo kama umepata haya mafundisho, unafikiri utaolewa? Kwa hiyo kuna mtu anakataa kabisa, anasema mimi sitaki kuolewa, nataka nimtumikie Mungu. Wakati wala hicho kipawa cha kuwa hivyo hana. Sasa anaweza kushtuka na miaka 35 ndio anataka kuolewa au miaka 40. Kwa hiyo ameshachelewa, ameshakataa wachumba kibao kwa sababu anasema mimi namtumikia Mungu. Sitaki kuolewa kabisa, niko rohoni. Jambo la pili, tabia mbaya. Unapokuwa na tabia mbaya, tabia mbaya ziko nyingi. Wewe mwenyewe utaweza kujaza tabia mbaya unayofahamu. Tabia mbaya moja hapo unayofahamu ni ipi? Umbea. Tarararara. Mwingie na mdomo mrefu kama ondoondo nakwambia. Uko wako. Tabia mbaya. Mwingie kama nilivyosema umbea, mwingie tabia mbaya labda ndio hivyo. Tabia mbaya inawezekana pia na tabia mbaya labda ni mtu wa mchoyo, labda ndio hivyo anabadilisha wanaume, wanajua sasa huyu hapa ndio hivyo. Hiyo nayo ni tabia mbaya. Kuna mwingine ndio hivyo anamtukana. Ukipita kwenye ile nani ile road signs, kuna moja ambaye imekaaga hivi, wanasema ile wanawake hapa kuna wanawake wanaosutana. Anamsuta mama yake. Anambia mama yako, wewe ungechelewa kidogo ningekuzaa mimi. Hiyo ni tabia mbaya. Tuko pamoja jamani? Wengine wana roho ya kukataliwa, rejection spirit. Hii ni ya kuvunja. Rejection spirit maana yake wewe una roho ya kukataliwa, unajishtukia. Kila mahali unaona upendwi. Unaona? Kama roho inakufuatilia, una hiyo roho ya kukataliwa. Kuna wengine walikataliwa labda na wazazi wao kutoka, yani kwa mfano mimba iliingia bahati mbaya, wazazi wakaona wakakukataa. Au mwingine hata alishakataliwa, sema hii mimba sio ya kwangu hii. Ile roho inakufuatilia, inatakiwa ivunjwe. Sababu 13 za kuchelewesha binti kuolewa. Sababu ya nne, watu wa karibu yako, rafiki zako na washauri wako. Unaweza sababu ukachelewa kuolewa. Wewe unapewa mtu anakuchumbia, unamchumbia akwambia huyu hafai. Si umeelewa eh? Kwambia huyu hafai, achana naye. Wewe unaolewa na kijana gani huyo bwana? Huyu kijana mwenyewe msukuma mkokoteni tu, ana utaletea shida na ziki tu kubwa bwana. Achana naye, asonge mbele, achape mwendo huko. Kumbe hata mwingine zaka rafiki yako, kumbe hataki uolewe. Amen. Aliimba marehemu Angela Chibalonza asema kumbe aliyeniumiza ni watu wa karibu yangu. Yeye ni kwamba alipata mchumba, alafu yule binti yeye akaenda kumwambia rafiki yake. Yule rafiki yake akamzunguka. Alichosikia tu ni kigelegele. Kililililili. Anameremeta. Kumbe ni wewe tu tembea pamoja, mtu wa karibu. Kwa hiyo usiwe na mdomo wa kupeleka peleka vitu vyako kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa makini. Kuna mtu mmoja alizungumza anaitwa Emmaus Bandekite, kwa anasema kwa Kiingereza anasema women who are sensitive enough to see women are sensitive enough to see hidden need of the other people around will treat men, since men will prefer such women for marrying. Kwamba wanaume wanataka watu ambao wana mwanamke ambaye ana, kwa sababu wanawake wana ile hali ya kukutana mahitaji ya watu wengine. Hasa wanaume wanataka wanawake kama hao kuwaoa. Kwa hiyo kumbe wanapogusa mahitaji ya watu wengine, Hiyo itakusaidia. Kama utakuwa ugusi, maana yake utachelewesha wewe kujioa, kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la sita ni kukosa mipangilio, lack of organization. Mpangilio, kama nilishazungumza, chumbani kwako panga vizuri, tuko pamoja. Kama ni kuvaa, hata nguo zako unazivaa. Si unajua wanawake wanamechisha. Sasa wewe eti chini kavaa kiatu chekundu, alafu sketi blue, alafu juu orange, wigi la rangi ya blue, yeah. Alafu kapaka na makeup ya kijani, alafu wanja mweusi, lipstick. Naona sasa mtu angalia huyu ni jini. Kuna wakati nilikutana na dada mmoja kwa kweli. Alafu kuna zile ukipaka zile za blue blue ukizipakaga huku, kuna watu wanapakana na nini za blue blue huku. Unaweza ukafikia jini, umekutana na jini, unaweza ukatoka mita, jamani jini huyo, kumbe ni mtu. Juzi nikaona mwingia amepaka yani wanja, yani amepaka wanja yani mpaka huku, yani ziko mpaka huku. Inaitwa mkasi, mwendo kasi. Kajipaka mwendo kasi mpaka huku. Alafu mwingine anapaka makeup inazidi mpaka yani inakuwa maajabu. Sasa kama una mipango eti ni shida. Panga kwa kuanzia leo, panga chumbani kwako. Najua mimi nimeingia, Mungu amenisaidia, nimetembea kidogo nchi mbalimbali. Ni huku kwetu tu ambapo ndio ambapo eti chumba kinafungwa mtu asiingie. Yaani mimi ndio huku niko, mimi nilipoingia Zambia nilishangaa. Nilitembezwa chumba kimoja baada ya kingine. Sasa mimi naogopa jamani. Tena nitembea tena mtakatifu. Oh, na huku pia naingia, nikatembezwa master bedroom. Pasafi. Wewe watu waingie chumbani kwa sababu huko chumbani kuna makorokoro. Hakuna mpangilio wote. Sasa ndio mtu ana chumba kimoja. Ndio maana anataka self confuse. Yaani hicho chumba kimoja kimechanganyikiwa. Naomi, kimechanganyikiwa. Chumba kimechanganyikiwa, chumba kimechanganyikiwa. Kuna watu hapa nimeona mayama wawili. Nimeona wameshama wako nyumbani. Rudini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chumba, yani chumba, sababu hata kikiwa kimoja si kipangwe. Si kipangwe. Kwa hiyo lazima upange kila kitu. Kwa hiyo ukikosa mwanaume akuangalia huyu hamna kitu hapa, hana mipangilio chochote. Mungu atusaidie. Jambo la saba, kukosa uaminifu. Wanasema hata mwanaume asiye mwaminifu angependa kuwa na mwanamke mwaminifu. Huo nao ni upendeleo. Lakini kukosa uaminifu. Jambo la nane, ujinga, arrogance. Hakuna mtu anataka kuoa mwanamke mjinga, asijue kupika, asijue kuvaa. Sababu kutokujua kupika nao ni ujinga. Sasa unamuoa mtu hata hajui kupika. Nishakwambia mwingine hajui kupika hata chapati. Chapati anapika inakuwa kama pembe ya Afrika. Ugali inakuwa na mabude. Hajui. Mungu atusaidie jamani. Kwa hiyo jitahidi hata pia jiendeleze kielimu. Amen. Yeah. Hey, hii hapa ndo hii yenyewe ndo hii, eka mstari hapa. Eka mstari kukataa wachumba sahihi. Kukataa wachumba. Yaani kuna wanawake kila anapofuatwa anamwangalia anasema hapana, naenda kuomba Mungu. Naenda kuomba Mungu. Ndio alisema hivi, mchagua nazi mwisho anapata koroma. Kwa hiyo anamwangalia kwa sio kama anakuomba, anaangalia huyu huyu bwana huyu. Kwa hiyo anachagua. At the end of the day, na nikwambie kuna muda wa kuolewa. Huo muda ukishapita, shughuli utaanza kutafuta maombi, maombi ya kuombewa. Kuna maombi sasa hivi yako maombi ya mwendo kasi. Sasa hivi kuna maombi mengine ni ya sijui yako mengi. Mpaka sasa hivi kuna maombi mengine ya kupiga kibao cha upako.
Kwa hiyo kukataa wachumba, watu anaangalia umaskini. Kuna watu ambao walikuwa maskini leo, lakini baadaye wamekuja kuwa nani jamani? Matajiri. Sasa usiangalie utajiri, usiangalie. Hapa naongea na kina dada zaidi hapa. Anakataa. Azene ule anajikuta umri umeenda. Hey, tayari sasa. Anasema akija yeyote tu. Sasa mimi sio type yako mimi. Mimi sio type yako. Mimi kuolewa na wewe mimi. Mimi sio type yako mimi. Hujaona wa kuoa? Hebu niondokee hapa mimi. Wako wakina dada wa hivyo, sema mimi sio type yako mimi. Hebu chapa mwendo, chapa mwendo huko. Niondolee kiza eh? Kiza, niondolee kiza hapa, niondolee kiza. Ndio hivyo wanasema. Sasa kuna siku utataka hata ile giza alipo. Yaani hata ile giza itafuta halipo. Sasa wewe endelea kuahirisha tu. Si mpo hapa. Alafu nyingine ni mahusiano ya muda mrefu. Kuna watu wanakaa na uchumba miaka 10. Sasa kweli uchumba wa miaka 10 kweli? Miaka 10 mtoto amezaliwa. Kwa hiyo uchumba usikae miaka mingi, unasababisha binti kuchelewa au unakuta uchumba unakuja unavunjika. Na 16 uchafu. Nishaongea hiyo kauli mbaya. Lakini nguvu za giza. Watu wengine unakuta kapigwa kipapai. Nguvu za giza zia kabisa. Watu, kuna dada mmoja alikuwa anasema eti watu wanamuona, wakimwangalia wanamuona bibi yake. Yaani yeye anatembea yeye, umeelewa jamani? Sura yake, yaani mtu akimwangalia wewe unamuona hivi, lakini wanaume wakimuona wanaona bibi. Ama bibi, jamani bibi. Kwa hiyo unakuta wewe uelewi, watu wanakuona bibi. Mungu asifiwe. Sasa.